Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi ambayo kwamba nilikuwa naitamani, ingawa nilikuwa siitamani nafasi iwe namna hii, lakini wenyewe wanasema unapoipata nafasi ipatilize, kwa sababu mara nyingi opportunity never come. Mimi naitwa Izudin Alwy, ni mkazi wa Kenya na nilikuwa nafuatilia sana Madam Leila vipindi vyako, nafuatilia sana nasaha zako, nafuatilia na napenda sana hata wanaonisikiliza na wao pia wafuatilie, na nina hakika watafaidika zaidi ya mimi nilivyofaidika. Huenda pengine haswa kama watu kama sisi sengine kuna kujihisi, kwani huyu nani? Kwani huyu ana nini? Kwani na haswa sisi jinsi ya kiume tuna kitu kusema kwamba mwanamume ufundishwa na mwanamke, utakuwa kiukeuke, ule akafundishwa na wanawake. Yani tunakuta tuna ile kitu kimaumbile yetu tunaona kwamba sisi tuko juu ya mwanamke, na hichi ni kitu kinatuharibu sana. Na nipende nigusie kama utaniruhusu nukta moja kwamba kuna matukio kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amechanganyikiwa, alomsevu katika yale mambo kwa hikma ya Mwenyezi Mungu ni wanawake. Yako mambo kadhaa kadhaa, hatuna haja kuyahesabu, lakini nikupe kama moja tu. Wakati wa Fathi Makka, ilikuwa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta masahaba hawaiwezi swaumu, jua limekuwa kali sana, kali kiasi akawaona wamekuwa wanyonge sana, akawaomba kuleni. Masahaba hakuna hata mmoja alokula. Sikuwa hawakuwa hawataki kusikiliza ile amri, lakini sisi tumefunga Ramadhani. Hili si kubwa la kufunga Ramadhani, sababu Ramadhani haitokuwa na umuhimu zaidi ya maamrisho yako, lakini wewe umefunga, si tutakulaje wewe umefunga? Na sisi raha yetu tufunge na wewe, tufungue na wewe. Wao katika fikra yao hawakulieleza hili. Mtume swalla sallam akarudi nyumbani kwa mke wake Ummu Salama, Ummu Salama, kwa vile kama wewe tuelezeavyo, ikiwa wewe huwezi kumsoma mwenzio, yani mwanandoa mwenzio, ile fesi ya kwanza tu ukimwona, nyi hamjaoana, munaishi tu kwenye ndoa lakini hamjaoana. Manake atakiwa mume akiingia nyumbani aweze kuusoma ule uso kabla kuambiwa, sio mpaka mke amwambie mimi leo sisikii vizuri. Mkiwa hakuweza kumfahamu mkewe kwamba leo hasikii vizuri mpaka aelezewe, hawajaoana hawa. Na kadhalika mke ikiwa mumewe tu akaingia hajamuelewa kwamba huyu alivyokuja leo hako sawa, hawa wanaishi tu kwenye ndoa lakini hawajaoana. Ummu Salama akamtambua direct Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hayuko sawa, akamwambia ya Rasulullah, jambo gani limekuhuzunisha? Akamwambia maswahaba wako taabani, lakini nimewambia wale hakuna hata mmoja alokula. Mtume sallallahu Ummu Salama akamwambia la, usifanye hivyo, chukua maziwa haya, simama pale mlangoni kunywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na maziwa akanywa, watu wote Mtume anakunywa tu, kila mmoja akatafuta naye. Sasa hili ni moja na yako mengi. Hii saikolojia sijui ni nani aloizika katika, bila shaka itakuwa asili ni Ibilisi, kwa sababu tuishi kwa kudharauliana, kwa kuona mwanamke ni jinsi ya kukamilisha mwanamume, mwanamume ni jinsi ya kumkamilisha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'an alisema hunna libasun lakum wa antum libasun, manake mimi niko uchi, nguo yangu ni wewe, wewe uko uchi, nguo yako ni mimi. Hatuzungumzi baina Leila na Izudin, tunazungumza baina mwanamke na mwanamume. Uchi, kuna uchi wa fikra, kama kuna uchi wa nguo, kuna uchi wa akili, kuna uchi wa mali, kuna uchi ni upungufu. Yule ambaye hakuvaa nguo tunamwambia yuko uchi kwamba amepungua nguo, Na yule ambaye fikra yake pia haijapanuka tutakwambia yuko uchi kiakili. So yule anayeona kwamba hawezi kusoma kwa mwanamke, hawezi kusoma, tunamwambia bado ya akili yako iko uchi. Kwa hiyo mimi ni mmoja, nikuwekee wazi Madam Leila, ninaisoma sana kupitia kwako wewe. Mungu akujaze kheri. Ningeomba nikuulizie, haya uyazungumzayo ni kipaji Mungu amekupa, ni elimu umeisoma, au ni yote mawili?
Naona ndi inge mahali pote pawili, kama kusoma nasoma sana, na nadhani labda katika familia yangu hakuna anayesoma kama mimi. Sitaki kusema watu wengi, katika watu 11 ambao tumezaliwa kutoka nyumba moja, nadhani mimi ndo nasoma zaidi, wastani wa masaa 5 kila siku. Lazima nikae chini nisome, sitegemea nasoma kitabu au nasoma mtandao. La kwanza. La pili, nimesoma hii psychology ambayo nafanya nimesoma, lakini pia skuli kawaida nimekwenda, lakini pia mbali na hivyo pia nimelelewa na watu wengi sana, yaani nimeathirika malezi kila mahali. Wamenilea watu wa mafungamano ya dini ya Kiislamu, wengine wamenilea mafungamano ya dini ya Kikristo. Kuna watu wamenilea wao wanaamini vitu tofauti na Mwenyezi Mungu, wao hawako kwenye dini ya Ibrahim. Nimelelewa na watu kadha wa kadha, lakini pia napenda kama hivi ambavyo wewe unapenda kusoma kutoka kwangu. Kuna watu wengine wananisomesha, hata ningekutajia wewe mwenyewe utasema ah, hata huyu pia anakusomesha eh. Wengi. Alafu na asili ya kutaka kujua. Mimi nauliza sana maswala, na njia yangu ya kusoma ni kuuliza maswali. Nikikutana na wewe lazima tu niwe na kitabu changu naandika, kwa sababu naamini ni lazima nitatoka na mengi kwako. Alafu napenda sana watu ambao wana akili. Mimi napenda watu wenye akili. Sisemi kwamba watu wengine labda siwapende ama vipi. Watu wenye akili kivipi? Ni kwamba watu wanaoamini kwamba mimi na yeye tu nipe nikupe, si watu wanaotaka kuchukua kwangu tu, watu wengine nao wanaokuja nipa na mimi. Kwa nikikutana nao mimi na mwisho napenda washairi. Washairi nawapenda sana. Kama nitabahatika katika maisha yangu nikutane na mwana mshairi, si kama nitalala siku hiyo. Nataka tu mtu, kwa sababu lugha za shairi watu wengi hawajui, watu wengi wanadharau mashairi, lakini lugha ya shairi mstari ni mmoja, maana ni alfu. Maana nawapenda washairi.
Na naweza kukuuliza kama mwanamke, changamoto gani unaona sana zinakumbana na wanawake katika society?
Hii jamii yetu changamoto kubwa ni elimu. Wengi hatuna elimu, alafu si makosa yetu, kwa tunasema washakosea jamaa, sasa mimi nitafanya nini? Wakati ikiwa upo hai una majukumu na wajibu wa kubadilisha historia yako, kwa sababu hata kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma, lakini ilifika level katika maisha yake inabidi awe amesoma ndio aweze kuiendea. Sasa na sisi wanawake ndio hivi, hatujasoma, tumelelewa na makosa wakati wazazi wetu wanatulea, wametulea na makosa, lakini tutakapotoka sasa katika level ya kuwa binti kwenda katika level ya wanawake, inabidi tusome, na wengi hatusomi. Tukitoka level ya mwanamke tunakwenda level ya mama. Level ya mama tunatakiwa tusome, na wengi hatusomi. Kwa kusema nini? Tunaishi kimazoea. 60% ya wanawake ambao nafanya nao kazi wanajua vitu ambavyo mimi navifanya, lakini ile kuvifanyia kazi hawavifanyii kazi. Sasa ukikaa naye katika moja na mbili kumwelekeza, sasa pale anakuambia la, kumbe ilikuwa rahisi hivi. Anaambia mimi sijafanya muujiza, mimi nimefanya hivyo. Mfano mimi nina makundi ya wanawake ambao nawaita smart lady. Kwa nini nawaita smart lady? Kwa sababu nataka niwatoe katika ile fikra waliozaliwa nao kwamba wao ni wanawake wa kawaida. Sasa mimi nimewa rebrand kama nimewapa nini utambulisho upya kwamba wao wawe smart, ili hata nitakapoingiza Fikra yangu au elimu nayotaka wawe nayo, waone kwamba si sisi tumepewa jina jipya, si mimi yule. Kama mtu ambavyo akiwa mtu kawaida anaitwa mathalan fulani, lakini akiwa mheshimiwa sasa anaitwa mheshimiwa. Kwa sasa hivi yeye ni mtu mpya kwa sababu ni mheshimiwa. Sasa na mimi nimewa rebrand, wote wanakuwa kama Smart Lady. Sasa katika yale magrupu ambayo yote tumeyapeleka WhatsApp, tunayo ya hapa nyumbani na ninayo ya diaspora ambao wanaishi nje ya Tanzania sababu ya tofauti za wakati. Sasa katika haya magrupu ya Smart Lady, mimi huhakikisha nachambua kitabu. Kile kitabu ambacho mimi ndiye wiki hizo au miezi hiyo nakifukuzia kukisoma, nachukua karatasi moja na screenshot kisha nikawatumia, tukajadili kile kitabu, alafu nikishamaliza kile kitabu kukijadili na kituma chote pale. Kwa nini? Nataka kila mtu aanze kuwa kama mimi, kwamba maarifa ambayo Leila anakupa waweza kuyapata kwenye kitabu. Uwe na utaratibu tu wa kusoma, lakini kama huna utaratibu wa kusoma, kuwa na utaratibu wa kusikia. Ndio maana sasa tukatengeneza haya makundi kwamba okay, mimi siwezi kusoma, lakini Leila aweza kusoma, kisha akaja kutuelezea kitabu, kwa hiyo inakuwa rahisi. Sasa kama sasa hivi tuko karibu, tunafika karibu 3,000. Sasa hawa wote ambao tumeathirika watu 3,000, tukiwa na elimu, tukiamua sasa kila mtu 3,000, kila mtu achukue watu watano, basi tena tunaenda kuzungumzia milioni sasa hivi. Ndio hicho sasa mimi ninachotaka kufanya, kwamba niwatoe watu katika mazoea na watu watoke katika ile fikra ya kusema kwamba mimi nimezaliwa hivi hivi nitakufa hivi hivi. Kila level ya maisha yako inataka uwe mpya. Kwa sababu gani? Labda kwa kukalia huu zamani ndio maana husongi. Kwa sababu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekazania kusema kwamba mimi sijui kusoma na kuandika, pia developers ingefika level hii.
Kidogo. Samahani, kusema sijui ni ila hakufundishwa kusoma na kuandika. Unaona, tunapomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam inapendeza kusema hakuwa anasoma, sikuwa hajui, lakini hakuwa.
Hakuwa, Hakuwa.
Mathalan tunaweza kusema kuna bubu, ni mnamuitaje?
Bubu na asisema.
Mnamuitaje? Bubu.
Bubu.
Hivyo hivyo bubu.
Bubu.
Sasa huwezi kusema bubu hasemi, Bubu hasemi.
Hajui kusema.
Si kwa hajui, ni kwa yeye hasemi. Kuna mtu mathalan mtu hana akili. Mtu hana akili. Huwezi kusema haelewi, asli hana akili, kwa sababu aelewao ni mwenye akili. Unaweza kusema ana akili lakini haelewi. Lakini asokuwa na akili huwezi kusema haelewi, unasema moja kwa moja hana akili. Kwa sababu kuelewa yahitajika akili. Ima aelewe ndivyo au aelewe Kwa sababu kuelewa nako pia kuna mtihani.
sivyo. Kweli.
Na matatizo mingi leo tunayapata kwa kuwa watu wanaelewa sivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaposema kuwa hajui, hakuwa yuwasoma, hakuwa yuandika. Yani Mungu hakumfundisha kusoma, yani hakumpa ile malika, ule uwezo wa kusoma kiloandikwa, kusoma kiloandikwa, ingawa akielezacho hata kuandika atakiwa mwenye akili, akizungumzacho hata mwenye kusoma atakiwa mwenye akili, lakini yeye hakisomi. Mungu amemjalia, si kwa hajui, hasomi. Ni kama yule asokuwa na macho, tumwambia nimemuonesha haoni, ye haoni, hana ule uwezo, Mungu hajampa ule uwezo wa kuweza. Sasa huwezi kumwambia huyu haoni, ni kwa Mungu hakumpa uwezo wa kuona. Ninaposema fulani nimemuonesha hakuona, ni kwamba anao uwezo wa kufanya nini? Kuona, lakini yeye Mtume hakupewa ule uwezo wa kusoma, Mtume hakupewa ule uwezo wa kuandika. Sasa tunaposema ilikuwa hajui, hajui ni kwamba amefundishwa lakini hajui.
Akashindwa kujua. Sawa sawa. Mashallah. Sasa.
Lakini Mtume hakupewa ule uwezo wa kusoma, hakupewa. Manake lau Mtume kumwambia sema kala Rasulullah, akasema kala Rasulullah, umenifahamu? Lakini sasa kukisoma kilioandikwa, Mungu hakumpa uwezo wa kusoma kilioandikwa, kwa sababu alipooneshwa na Saidina Ali, hapa ndio futa Muhammad Rasulullah, Mtume alifuta.
Lakini yeye hakupewa uwezo wa kusoma kwamba hii ni Muhammad Rasulullah. Lakini ukimwambia Muhammad Rasulullah atasema zaidi, uzuri zaidi kushinda wewe. Umefahamu?
Hapo nimefahamu.
Asante.